Asante sana Mheshimiwa Rais, the entire fraternity of the clergy, Wakristo wote, Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Asante sana. Asante askofu wetu, rafiki yetu Daktari David Muriithi kwa mwaliko wako. Uliniomba nikuje hapa na ukaniambia tuko na mgeni rais wetu, and nikaona ni vyema nije hapa kwa sababu hili kanisa la Anglican mmekuwa marafiki zetu sana, na nyinyi ni watu wazuri, mmekaribisha hata Wakorino kwa makanisa yenu, na zaidi ya hiyo mkanichagua nikawa mbunge wenu. Tungierirwo mundu akathurwo ni andu ao nie ndingionie mbunge tondu tutie ngitamwe, lakini kwa uwezo wa Mungu tunafanya kazi pamoja. Mheshimiwa Rais, tunakukaribisha hapa sana. And we don't take it for granted that there are very many other places that you would have gone, but you chose to come and join the people of Embu. And it is not the first time or the second time. You have formed a habit of coming to Embu every now and then. And we wish to encourage you and to ask you, anytime you want to visit us, kuja, kwa sababu sisi ndio tulikuchagua na wewe ni kiongozi wetu. Now, I don't want to preempt mambo ambayo Mheshimiwa Gavana amesema, na ulitupatia nafasi ya kusemezana na wewe juzi na tukafurahia sana. Na ningependa nikushukuru kwa sababu wakati tulikwambia hii mambo ya SHA ina matatizo, ulisikiza na ukaanza kurekebisha mambo ya SHA. Na sasa ningependa kukwambia ile matatizo ilikuwa inaendelea kutatuliwa, lakini bado iko kitu kidogo Mheshimiwa Rais, tungekuomba irekebishwe. Na hii ni vile wananchi wanaambiwa walipe SHA kwa pamoja. Hiyo kidogo inatatiza wale ambao hawana uwezo. Kwa hivyo tungeomba SHA, sitakudanganya, imeanza kusaidia watu sana, na wao ndio wanatuambia inawasaidia. Ni hiyo jukumu ya kulipa kila kitu pamoja inatutatiza, na tungependa hapo tusaidiwe ili mambo iwe sawa. Mwisho, Your Excellency, I have very firm instructions from my people, especially wa hapa Kivuti. And for your information, Mr. President, Kivuti ni hapa chini tu, dakika 5 umefika. Hiyo sehemu imekuwa imeachwa nyuma kimaendeleo sana. Na ningeomba hii barabara yetu ambayo tumekuomba ya Kivwe Kivuti, Mheshimiwa Rais, ningeomba utupatie ile siku utakuja kutusalimia pale, ukitusaidia kutengeneza hiyo barabara, kwa sababu serikali mingi zimechaguliwa, tumechagua serikali mingi zinapita, lakini zinatuacha hivyo tu. Na ndio nakubaliana na Mheshimiwa Governor kwamba hatuwezi potea mahali ambapo tunafaa tusaidike. Tunawapigia makofi. Serikali ya Kenyatta ilikuja tukapiga makofi ikaenda. Serikali ya Moi ikakuja tukapiga makofi ikaenda. Ya Kibaki, ya Uhuru. Mimi niko na imani hii serikali yako Mheshimiwa Rais ndio itatujengea hiyo barabara. Kwa hivyo karibu Kivuti, tufanye hiyo kazi pamoja. Alafu pia unihakikishia kwamba hii barabara ingine ya Kathageri ambayo ulilaunch ile siku ingine kwamba itafika kule Kigumo na Kanyuambora. Na ni kama pia hapa kuna Wakristo wa kutoka pande hiyo. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, asante. Mungu akubariki na tunakupenda sana. Asante.
Thank you, Mheshimiwa Double N, our women rep. Kuja usalimie wananchi.